Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno
Ya vikosi ambavyo unaona moja kwa moja vinaenda kuanza katika huu mchezo, utabiri wako unaona anaanza golini, lakini pia anamaliza na nani?
Kwa Young Africans nadhani kikosi hakina mabadiliko sana. Nikitazama kuna Djigui Diarra screen protector, nitaenda na Yao Kouassi, Joyce Lomalisa, Ibra Bacca napenda kumuita Sergio Ramos, lakini una Captain Bakari Nondo Mwamnyeto namba 6, unaenda na Khalid Aucho, lakini kwenye eneo la pembeni la namba 7 Stephane Aziz Ki, nikimtaka kuingia kwenye eneo la kati pale ambapo timu inamtaka kufanya hivyo, lakini kwenye eneo la namba 8 nadhani Mudathir Yahya atafanya hivyo, lakini eneo la namba 9 Clement Mzize, ukiangalia performance yake kwenye mechi ambazo amezipata kidogo ina uhai tofauti na ambapo utamwanzisha Hafizi Konkoni. Nimeona kwenye mechi ya mwisho amecheza, lakini hakuwa na ile pressure sana kwenye afanye hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo kina mabadiliko sana, lakini namhitaji Maxi Mpia Nzengeli kwenye ile eneo. Lakini kwa Simba nadhani hayana mabadiliko. Nitaanzia kwenye eneo la namba 6. Kwangu mimi nitaenda na viungo wote watatu pamoja Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Mzamiru. Eneo la pembeni nitamhitaji Kibu Denis Prosper, lakini Chama Clatous pamoja na Moses Phiri na Luis Jose Miquissone pamoja na Sadio Kanouté. Eneo la Sadio Kanouté libaki kwenye eneo la chini, then unamruhusu Fabrice Ngoma kupanda kwenda kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la mwisho.
Nikianza labda na hapa, ni sehemu gani ambako unahisi kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuna madhaifu ambako Dar es Salaam Yanga Afrika wakiyatumia vizuri basi moja kwa moja inaenda kupata ushindi?
Ni eneo la katikati pamoja na pembeni. Mabeki wa Simba wa sasa una Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Ukija kuangalia sifa zao za kiuchezaji ni wachezaji ambao tabia zao zinajulikana, wanapenda kusogea kwenye eneo la juu na ndo wachezaji ambao wamechangia idadi ya magoli ya Simba kwa asilimia kubwa. Una Shomari Kapombe, moja kati ya beki ambaye amefanya vizuri kwenye lile eneo la kuifanya timu ibaki na matokeo mazuri. Kama Simba atakwenda na huo mfumo, kwa maana ya wote wanapanda juu, kwa maana ya hawa mabeki wa pembeni, lakini pia viungo nao wakawa wanasogea kwenye eneo la juu, huo udhaifu tu unaweza kumtosha Young Africans kupata kile ambacho anakihitaji, kwa sababu high quality ya wachezaji wa Young Africans ni wachezaji ambao tenki lao la mafuta linajulikana, ni wachezaji ambao watakupa energy yao ya kukimbia eneo kubwa la uwanja, lakini wanasafa sana pale ambapo timu haina mpira. Kwa hiyo jambo la kwanza ni Simba kuhakikisha lile eneo la katikati wanapunguza mistake ambazo wamekuwa wakizifanya. Kama unaenda na viungo wawili, unaweza kuwaruhusu wawili kupanda, mmoja akabaki. Na hawa mabeki wa pembeni ambao ni Shomari Kapombe, kama mmoja anapanda, mmoja anaingia kati kwenda kuongeza idadi ya wachezaji, maanake utajikuta una wachezaji wanne pale ambapo unakuwa unazuia. Una Che Malone pamoja na Enoch Inonga akiwemo Sadio Kanouté, ambapo Mzamiru na Fabrice Ngoma atakuwa amepanda juu, lakini una moja kati ya fullback wa pembeni ambaye atakuja kuongeza namba. Lakini kama unaenda na viungo wawili na kumwacha mmoja, maanake unaenda na Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Jambo la kwanza ni kumfanya Sadio Kanouté kuto kutamani kwenda juu, kwa maana sifa yake ile ya kwenda juu, kama unataka kumzuia sasa Young Africans ni kumbakisha kiungo mmoja kwenye lile eneo, kwa sababu ukiangalia sifa za wachezaji wa Simba wote ni kama zinafanana. Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté sifa zao zinafanana, lakini Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye utahitaji energy yake ya kiuchezaji pale ambapo timu inakuwa ina mpira inapokwenda kushambulia. Kwa hiyo nadhani waangalie mfumo ambao utakuwa unamfavor zaidi Simba kutofanya mistake kwenye lile eneo la kati kwa sababu ya quality ya wachezaji wa Young Africans.
Ukija la goalkeeper inaonekana kama kila mchezo ambao anacheza mabao, lakini pia goli fungwa inaonekana ni magoli ambayo ya kujirudia, magoli ya kiuzembe.
Ya kwangu mimi kama nitazungumza kuhusu Salum kuruhusu magoli, nitaitaka timu nzima kuwajibika kwenye hili kwa sababu makosa yanaanzia kwenye eneo la pale ambapo Simba wanapoteza mpira, react ya wachezaji kwenye kuweka pressure kwa mpinzani hawaiweki kwa ukubwa huo. Kwa hiyo Kipa atafanya kadri ambavyo anaweza, kama ataweza kuzuia atakupa hicho kitu, lakini kama anashindwa, maana yake utakuwa umeruhusu goli. Kwa hiyo kabla tujamlaumu Ali Salim kwa nini anafanya hivyo, kwanza lazima tuwakumbushe Simba majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya pale ambapo wanakuwa hawana mpira. Lakini nikija kuangalia kwenye hizo mistake ambazo Ali Salim anazifanya, nadhani zinasababishwa na timu nzima kwa ujumla.
Sasa hivi Ali Salum bado yupo kwenye kiwango bora sana. Kwa kwangu mimi naamini Ali Salum atasimama kwenye ile milango yake mitatu.
Lakini kuna yule golikipa wetu tulimtoa kule Uarabuni, huoni kama na yeye kocha huenda akapoteza maboya akaenda kuanzisha Ayub Black Lady katika huu mchezo, kwa sababu Yanga wamemsoma sana Ali Salim katika hii michezo miwili, Ali Salim yote ameweza kudaka. Huoni kama huu ni mchezo ambao kocha Robertinho ataingia na mbinu tofauti?
Hapana, sidhani kama Ayubu ana nafasi kubwa sana zaidi ya Ali Salum. Kwa hivi karibuni Ali Salum ana kiwango kikubwa sana na Ayubu sidhani, na wenda hata dirisha dogo tusiwe naye, kwa sina 90% kwa Ayubu.
Wewe huna imani naye kabisa?
Dirisha dogo
Mkatia
Sasa tunaona, unajua vitu vinaonekana. Kwa Ayubu sidhani kama dirisha dogo tuko naye.
Lakini apewe na tosha.
Sio kwamba apewi nafasi, kwa maana hiyo ni Ali Salum yuko bora. Pale nyuma kuna Ali Salum, kuna Manula, kuna Abeli, kuna dogo nani Feruzi. Kwa hiyo yani Ayubu Januari sidhani kama atatoboa.
Moses Phiri kwenye mchezo ambao umeweza kupita aliweza kuingizwa katika kipindi cha pili dakika 45 akaweza kuipa ushindi. Tuweze kutegemea katika huu mchezo, lakini pia ni kiasi gani huwa unaumia unapomwona Moses Phiri anaanzishwa au anakuja kuingizwa katika mchezo dakika zile za jioni, jua linazama?
Mi huwa siumii, ila nafikiria tu labda kutokana na ubora wa mastriker ambao wanaweza kucheza nafasi ya pale mbele, wote wako vizuri. Kwa hiyo kocha sometimes anashindwa mbinu amwanzishe nani amwache nani. Anaamini akimwacha Moses Phiri nje anaweza akaingia na kusababisha matokeo yakabadilika kama anavyofanya kwenye mechi za siku zote. Na ana uwezo wa kumwacha Baleke nje pia akaja kubadilisha matokeo hivyo hivyo. Kwa hiyo nazidi kuendelea kumuelewa Robertinho na mfumo wake namna anavyoenda. Naamini anachokifanya kwa Moses Phiri tusimseme, tumwangalie kwa sababu huwezi jua anamtengeneza nini au anamwandaaje Moses Phiri. Maana Moses Phiri kila mechi akiingia sub lazima afanyaje? Afunge. Kwa hiyo na kuna mechi alianza lakini hajafanyaje? Hajafunga. Umeona? Kwa hiyo kuna utofauti hapo kidogo, kocha anazidi kutuonyesha kwamba huyu mtu ni wa staili gani na huyu mtu anaweza kucheza na anaweza kuscore kwa wakati gani. Umeona? Kuna wakati wachezaji wanakuwa tayari wameshapoa, wameshachoka. Kwa hiyo Moses Phiri anaweza kutumia nguvu zake kwa sababu ana nguvu, anaujua mpira, anaweza kuscore kwa wakati. Umeona? Anaweza kubadilisha matokeo muda wote, anaweza kusababisha hata penati. Kwa hiyo ndio maana anaamua kumuingiza kipindi cha pili wachezaji pale wanapokuwa wengine tayari wameshajaa na jazba, wamesha panic, anamuingiza mchezaji mwenye akili kama Moses Phiri, anaweza kutubadilishia matokeo. Kwa hiyo hata dabi ni sitashangaa Moses Phiri akitokea bench au akianza, kwa sababu wote wawili wana akili moja ya uchezaji ya ustriker wao. Kwa hiyo sioni shida striker yoyote akianza.
William Somba Onana, watu washaanza kwamba anacheza kibisho sana, haoneshi ile fighting spirit ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe una lipi la kumwambia?
Ya, Onana kweli anatukosea sisi wana Simba, na sijui uongozi umekaa naye na umemweleza nini. Kwa kweli kuna muda timu inahitaji matokeo, analeta show game. Show game inakuja baada ya ushindi. Lakini kwetu sisi kweli anatukosea, ila naamini Onana ni mchezaji mzuri sana, afu Onana ni mchezaji hatari sana Afrika hii. Sema tu kuna vitu tu ambavyo uongozi lazima ukae naye chini utarekebisha. Yule Onana wewe kaanza kwenye dabi.
Kwa hii show game ambao wana Simba wengi wanampigia kelele kwamba hafai kuweza kucheza Simba tena.
Ya, yani kwa hii show game huenda Jumapili Somba Somba Onana, Zoa Zoa Onana akaanza kwenye game.
Kwa kuma gani ambacho kitabu pale kinaweza kikaanza katika dabi?
Wachezaji watakaoanza. Wachezaji pale nyuma nitaanza na Salomon, nitakuja na Zimbwe huku Kapombe, Shefondo na Inonga, nakuja pale namba 6 atasimama Ngoma, namba 8 pale naweza kumtumkiza Mzamiru, huku namba 11, namba 7 au 11 atasimama mmoja Kibu, huku tunaweza kumweka Chama, pale namba 10 atasimama mwenyewe Saido Ntibazonkiza, 9 atamaliza Moses Phiri.
Blaza, kikosi chako ni cha sawa na cha blaza?
Lazima nitofautishe kwa sababu sisi wakulungwa, sisi wakubwa tunaelewa.
Golini atasimama Ali Salum, Shabalala, Kapombe, Inonga, Shemalon, Fabrice Ngoma, Kanuti, Saido, Kibu Dennis, Chama, Jean Baleke anamaliza.
Kwa kumalizia, mnatuma salamu gani kwa wapinzani wenu?
Tukutane Jumapili kwa tumejiandaa.
Tukutane Jumapili. Alafu na muda utaongea.
Ya Jumapili
Alafu na kingine, mvua itanyesha.
Mvua itanyesha.
Mvua itanyesha kubwa tu.
mvua hii haiishi mpaka tumkande.
Nakuja mtuambie kuna siri gani kati ya mvua na ushindi wa Simba?
Sio mengi sana, ni hesabu ya Kibu tu.
Yani ni kwamba mvua na Simba tuna undugu, yani sawa na baba na mdodo na mwanaye, yani baba na mwanaye
Baba mmoja.
Kama wewe baba na mwana.
ya.
Shukrani sana.
Haya bana.